Uongozi wa chama wa kanda niko nao hapa, uongozi wa chama wa mkoa niko nao hapa, na uongozi wa Mbeya mjini unaofanya kazi kwa sasa kwa maana ya task force nimekuwa nao hapa. Na mmeona kongamano limefanyika vizuri na kongamano limefanyika kwa amani. Kwa hiyo kwa kielelezo cha hiki nilichokiona kwenye kongamano hapa, sijaona mgogoro kwenye kongamano. Ila mezani kwangu kuna rufaa imekatwa na waliokuwa kamati ya utendaji walioondolewa uongozi na kanda kwenye nafasi zao za uongozi hapa Mbeya mjini. Rufaa zao ziko mezani kwangu. Sasa maamuzi yakikatwa na yakifanywa na kanda, kwa sababu kanda ndio imewafukuza kwenye nafasi zao za uongozi, imewavua nafasi zao uongozi. Rufaa inasikilizwa na ngazi ya taifa kwa maana ya kamati kuu. Kwa hiyo kamati kuu ya chama itasikiliza rufaa zao na itatoa majibu kwa kadiri ya rufaa walizokata. Kwa hiyo kwa sasa wale walioondolewa kwenye nafasi zao za uongozi na wakakata rufaa hawaruhusiwi kufanya kazi zozote za chama kama viongozi wa Chadema. Wanaweza kushiriki kazi za chama kama wanachama, kwa sababu hawakufukuzwa wanachama. Wana haki hiyo, lakini hawana haki ya kushiriki kama viongozi mpaka kamati kuu ya chama itakapoamua kuhusiana na rufaa zao. Na wakati hayo yakiendelea na yakisubiriwa, kazi za chama zinaendelea, na ndio maana nawapongeza BAWACHA kwa kuitisha kongamano hili, na maelekezo yangu kwa wanachadema wote Mbeya mjini, ukiondoa madai ya katiba mpya na tume huru ambayo tumewaambia yadaiwe kila mahali mpaka mtaani, ni vyema sasa vile vile nguvu zetu zote, nguvu za wote wa Chadema Mbeya zikaelekezwa mtaani, vijiweni, kwa kila mwanachadema na asiye mwanachadema, kumshawishi kujiunga na chama na kukata kadi za kidijitali, kwa sababu tukishakamilisha mchakato wa usajili wa wanachama kwenye mfumo wetu mpya wa kidijitali, tutatangaza uchaguzi hapa. Kwa hiyo task force iliyoundwa ni uongozi wa mpito wa muda. Uchaguzi utatangazwa na wanachama wa Chadema watagombea kwa mujibu wa ratiba itakayotangazwa, alafu umma wa wanambeya utauona matokeo ya uchaguzi baada ya uchaguzi huo. Lakini kwa sasa wote kujikita kwenye kazi ya katiba mpya, tume huru, Chadema Digital na kutetea haki za wananchi wa Mbeya mjini. Na nalolisema kwa Mbeya mjini nalisema kwa majimbo yote ya kanda ya Nyasa na mikoa yote ya kanda hii, kwa maana ya Songwe, Mbeya, Iringa, Njombe na Rukwa. Kifungu cha pekee kilichoko kwenye kanuni ya chama ni kwamba ngazi ya chini ikifanya uamuzi inatakiwa kuwasilisha kwa ngazi ya juu yake mwenendo wa uamuzi walioufanya. Kwa maana yake ngazi ya kanda ndani ya siku 14 ilitakiwa kuwasilisha kwetu mwenendo wa maamuzi waliyofanya. Katiba vile vile na kanuni zimeweka muda wa mtu kukata rufaa. Baada ya mhusika kukata rufaa, hakuna muda kwenye katiba na kanuni za chama kwamba rufaa itasikilizwa baada ya muda gani. Ni kikao kile cha kikatiba sasa chenye mamlaka ya kusikiliza rufaa kinafanya kazi kwa mujibu wa ratiba yake ya vikao. Kama nilivyosema, kamati kuu ya chama ndio maamuzi ya rufaa. Na mfahamu wanahabari kwamba rufaa haiko ya Mbeya mjini peke yake. Rufaa ziko maeneo mbalimbali katika nchi yetu, kanda mbalimbali ambayo zimekatwa rufaa. Nyingine zimekatwa mapema zaidi ya hii ya Mbeya mjini, nyingine zimekatwa baadaye. Kwa mujibu wa ratiba za vikao vya kamati kuu ya chama, rufaa hizo zitasikilizwa.
Paradise Mission Pre and Primary School ni shule ya awali na ya msingi ya kisasa kabisa yenye hadhi ya kimataifa iliyoko mkoani Mbeya, mji mdogo wa Mbalizi, eneo la Nsalala. Shule ni ya kutwa na bweni na imesajiliwa kwa namba EM 18179. Paradise Mission Pre and Primary School ina mandhari na mazingira pekee kabisa yenye kupendeza. Madarasa ni nyenzo za kisasa za kufundishia. Kila darasa lina televisheni, vyoo na mabafu ya kisasa vinavyosimamiwa na wahudumu maalum wa usafi.
Mabweni makubwa ya kisasa yenye usafi wa kiwango cha juu, huduma ya chakula bora kwa wanafunzi wote, usafiri wa uhakika kwa wanafunzi wa kutwa. Sasa wanakaribisha maombi ya kujiunga darasa la kwanza 2023. Wahi sasa kujihakikishia nafasi. Pia wanawatangazia nafasi za kuhamia kwa madarasa mengine. Ada zao ni nafuu sana. Fomu zinapatikana Mbeya, shuleni Paradise Mission, Beako na Mbalizi, kwa Lazaro njia panda kwenda Chunya, Dodoma, Dodoma FM na kanisa la KKKT Dodoma mjini, Dar es Salaam, shuleni Patrick Mission Madale na Msimbazi Center, duka namba 9 na namba 18.